Wakenya wenzangu, kwa majina naitwa Ronald Makori. Makori ni ex police officer. Namba yangu ya kazi 70204. Namba yangu ya simu ni 0729166281. Ningependa Wakenya wenzangu msikize storia fupi juu ya mateso yangu nimeyopitia mikononi mwa polisi tangu mwaka wa 2018. Wakenya wenzangu, nikiwa kazini Ahero Police Station, tukisindikisha mahabusu tukielekeza Kodiaga Prisons, tulipata accident tukiwa na wenzangu, nikaumia nikiwa na mahabusu ambayo walikuwa wote wa capital offense. Wakati niliumia, nilipoteza macho moja. Kurudi kwa station, nikaendelea na matibabu, nikakuja nikakuwa transferred kuelekea Ahero, kuelekea Rongo Police Station. Nikiwa Rongo Police Station, nikiwa kwa ofisi ya crime anti crime office, hapo ndio nilidiscover kuwa macho ya pili naye ikapotea. Hapo ndio masaibu yangu yalianza kwa polisi. Nilienda nyumbani nikiendelea na matibabu, wakubwa wote wa polisi katika hiyo station walikuwa wanakuja wananiona. Baada ya mwezi mmoja nikiwa nimekuwa kipofu na ng'ang'ana kutafuta matibabu, nikakuja kudiscover kuwa nimeshatolewa kwa police service payroll. Nilipotolewa kwa payroll, ikabidi nifuatilie mpaka nikapelekwa na marafiki zangu wakanipeleka police headquarters. Hapo ndipo nilienda nikagundua kuwa nilitolewa payroll kwa sababu walisema sikufanyiwa head count. Hiyo head count, wakubwa wangu ya polisi kwa Rongo walikuwa wanajua niko mgonjwa kwa kitanda, lakini hawakushughulika nifanyiwe head count. Nikang'ang'ana pale kwa police headquarter, wakasema watu ya wakubwa ya police and personnel department wakasema kama kweli nilikuwa mgonjwa mpaka nipelekwe medical board iwe discovered kuwa nilikuwa malingala ama kweli nilikuwa mgonjwa. Hapo ndipo nilipelekwa wakabook medical board kwa Director of Medical Services, naye nikarudi nyumbani, nikakuja nikapewa tarehe ya kuattend hiyo medical board at Spinal Injury Hospital Nairobi. Nilipofika kwa medical board, hii ndio medical report ambayo nilipewa. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Kwa hii report imeandikwa kabisa, madaktari wote wakasema I'm unfit to continue performing police work. Hapo ndipo niliporudi nyumbani, polisi wakatoa report, wakanipea barua wakisema nimekuwa retired on medical ground. Ndio hii. Baada ya kukaa muda mfupi sasa nyumbani nikiwa nang'ang'ana matibabu, nikagundua kuwa nimetolewa mpaka ile comprehensive insurance ambayo ingenisaidia kwa matibabu. Sasa nikatolewa kwa polisi na nikatolewa kwa comprehensive cover. Nikarudi kwa matibabu, nikianza kuuza mashamba zangu zote na mali yangu yote ili niweze kujitibu macho, at least nione kama niko na hope ya kuona tena. Baada ya mwaka miwili nikakuja kugundua kuwa polisi wameamua eti nimetumia karibu 4 million kwa kujitibu. Sasa nikakuja nikaambiwa na polisi ikuwa watanipea 1.2 million. Nikauliza kama mimi mwenyewe kujitibu nimejitibu na almost 4 million. Itanisaidia na nini? Hapo ndio masaibu yangu yalianza. Nimefuatilia, nimeng'ang'ana, nimepita kila mahali, nimeenda nimeandika mabarua kwa mawakili, nimeenda ombudsman wameandika mabarua kwa Police Service Commission, Inspector General wameambiwa, hakuna mtu ana reply. Imekaa hivyo mpaka nimetulia nyumbani mpaka mwaka uliopita. Kuanzia mwezi wa 10 nimeishi kwa Police Service Commission headquarters, nimeishi pale, nimepeana pale mpaka wakuja kuniambia kuwa wamepata ripoti zangu zote zinafanywa kazi. Kwa mwezi wa 12 mwaka uliopita wakaniambia wataka wanirudishe kazi ama waone venye itakuwa. Wakaelekea Mombasa kwa mkutano, ndio ningojee ripoti. Kurudi mwezi wa 12 huyo, baada ya wiki 2, nikaambiwa kuwa hawana uwezo wa kufanya kitu chochote, wamepelekwa kotini na Inspector General. Ndugu zangu wa Kenya, Hawa watu wamenizungusha, naishi, watoto wangu wameteseka, familia yangu imesambaratika, kila kitu imechakaa. Watoto wangu wamekuwa machokora Nairobi. They are university dropouts in Nairobi. They are chokoras huko. Mpaka watoto wangu wamedisown kwa sababu ya hii kazi ya polisi iliniletea shida, kupoteza macho nilipoteza nikiwa kazini. Sasa nimelia, nimefuatilia kila mahali, sina uwezo. Kilio changu wa Kenya, nimekosea nini? Makosa yangu ni nini? Si kuua, si kufanya chochote, si kuiba. Nilitolewa kazini kwa sababu ya ugonjwa, na ugonjwa ambao ilitoka na kazi ya polisi. Wakenya wenzangu, nisaidieni. My President William Ruto, wewe ndio commander in chief of the armed forces. Polisi iko chini yako. Mbona ukubali niteseke? Mbona ukubali niteseke? Mimi nimefanya kazi, nimeserve yote, hata parliament nimefanya. Speaker Wetangula, you know me so much. Wakati nilikuwa foreign affairs, nilikuwa na Mheshimiwa Onyonka. You know me. Ulikuwa unanipigia simu ndio mnaongea na Mheshimiwa Onyonka. Wakati ulisimamishwa kazi. Mheshimiwa Rais, nisaidie. Mama Rachel, watoto wangu wamekuwa machokora Nairobi. Polisi wananitesa. Makosa yangu ni gani ya kuteseka hivi? Everybody is disowning me kwa sababu ya kuingia polisi. Niliandikwa kazi nikiwa nimefanyia recruitment sawa sawa. Sikuwa nimekuwa kiwete chochote mahali popote. Sasa hii narudishwa nikiwa kiwete na wachwa niteseke nyumbani. Wananizungusha kila siku. Wananiambia kuja kesho, kuja kesho. Nitatoa pesa wapi ya kutoka Kisii kwenda Nairobi kila siku? Wakenya wenzangu nisaidie. Watoto wangu wamekuwa machokora. Hiyo ni story fupi. Story yangu mrefu. Ukitaka nipigie simu 0729166281. Tafadhali nisaidie. My family is off kwa sababu ya polisi.